Kwanza napenda kumpongeza afisa ustawi ambaye aliongea sasa hivi. Nafikiri kozi ya vijana hao wanaosoma elimu hii ya awali ambayo wameisoma kwa muda wa miaka 2, yeye amewafundisha kwa dakika chache. Maana yake amewakumbusha wajibu wao na kile ambacho walikuwa wamefundishwa madarasani. Kama mlikuwa mnamsikiliza vizuri, huo ndio wajibu wenu. Pili, napenda ni wapongeze kwanza wahitimu. Unapoambiwa mhitimu au graduates, maana yake umefanya kazi kubwa. Lakini pia napenda niwapongeze wazazi wao ambao wamewasimamia. Hii elimu walioipata ni elimu kubwa, na si kila mtu amepata elimu yenu. Kuna categories za ualimu. Kuna ualimu wa elimu awali, kuna ualimu wa elimu ya msingi, kuna ualimu wa elimu ya sekondari na ualimu wa vyuo pamoja na vyuo vikuu. Mwalimu wa chuo kikuu hawezi kumfundisha mwanafunzi wa awali ambaye age yake ni miaka 2 mpaka miaka 8. Wewe una techniques ambazo umepewa, unaweza ukadili naye na akasoma kwa furaha. Tukimuona mwanafunzi wa elimu awali anakataa kwenda shule, maana yake kuna dosari katika shule hiyo, aidha kwa mwalimu ambaye anamfundisha au katika wale watu waliopo katika shule hiyo. Lakini mtoto anayefundishwa vizuri hawezi kukataa kwenda shule, na atakuamsha mapema kama mzazi na kukuuliza, baba, mama, leo shule ipo? Kama shule ipo, yeye anajisikia furaha kwenda shuleni. Lakini mtoto akichukia kwenda shule, kuna dosari. Kwa hivyo naamini kutokana na elimu ambayo mmeipata nyinyi, mtawafanya watoto wetu wadogo wapende kusoma shuleni. Lakini pia nawapongeza kwa kutoa maamuzi ya kusomea huu ualimu wa elimu awali. Kitendo cha ualimu, naamini kwamba hamjasoma kwa lengo tu la kupata hela, kwa sababu malipo ya mwalimu hayapo duniani tu. Na kama unataka utajiri, basi fanya biashara. Lakini kama unataka malipo mema mbele ya haki, fanya kazi yako vizuri ya ualimu wa kozi yoyote ambayo wewe unaifundisha. Kwa ufupi, sina haja ya kusema mengi kwa sababu afisa wa ustawi ameongea maneno mengi sana. Kila siku katika vyombo vya habari tunasikia baba amempiga mtoto wake mpaka amekufa, mwalimu amempiga mwanafunzi mpaka amekufa. Hatutegemei hayo. Tunategemea watoto wetu wasome vizuri na wafurahie maisha yao. Kwa hivyo nakutakieni kila la kheri na nakutakieni maisha mema katika kazi yenu. Asanteni sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.